Tusubiri.
Mambo ya kina Traore hawa kina nani huyu wa Burkina Faso ndio wanakuja na mapinduzi fulani kwa ajili ya wananchi wao, lakini hawawezi kuishi. Ukija kuwa na mapinduzi ya watu wako, unataka kuwafanyia jambo, nchi yako iende juu, watu hawataki. Kwanza unapata wapinzani wa pale pale kwako. Unazungumza habari ya wasifanye rushwa, na watu walishazoea kula rushwa, sio hii rushwa ndogo ndogo hizi. Wale wakubwa wanakula rushwa kubwa kubwa kabisa ya mabilioni ya pesa. Sasa unaambia hakuna, wewe unafikiri itakuwaje? Lazima upambana na wakwako mle mle ndani. Sasa la shida kabisa.
Sababu ya kugundua kama una hili tatizo ilikuwa ni nini?
Hii tatizo niligundua baada ya marehemu mama mke wangu alikuwa anaumwa umwa, namtibia anaumwa, namtibia anaumwa. We bwana, we vipi? Asema haina shida, haina shida, haina. Nikamwambia bwana, hebu twende ukapime. Ah, hataki. Ah, mimi sitaki mambo ya kupima pima, mimi sitaki. Tukaenda tukaenda tukaenda, kumbe mimi nilikuwa nakaa Manzese kabla ya kuhamia huko Uzuri hapa Kindo Guest House, alafu tunateremka chini. Sasa pale yule mama kumbe akaja hapa kwenye kanisa la Roma hapa. Ehe, akawa anachukua dawa. Anachukua dawa, ananificha sasa, hataki nijue. Sasa mimi nilikuwa ninaporudi mara nyingi nachelewa chelewa kurudi, labda saa 3 saa 4, saa 3 saa 4. Kutoka unajua kazi ya mimi nafanya kazi ya ufundi umeme. Sasa Wahindi wanakulipa jioni, wanaamua kulipa saa 1:30, saa 1 wakati mwingine. Ukitoka kule na foleni za miaka ile kufika mpaka nyumbani saa 2:30 saa 3. Basi kuna wakati ukiwahi kurudi, wakati unataka kwenda kupumzika, utaona yule mama anaingia kwenye chumba cha watoto huko kwa anarudi. Tena siku nyingine anaingia kwenye chumba cha watoto kabla ya kwenda kulala. Sema huyu anaendaga kufanya nini huko chumba cha watoto wa kike? Lakini tu wakati unapokwenda tu kulala. Halafu hataki tugeukiane akitoka kule, anataka ageukie huko kwa sababu atasikia nini? Harufu ya dawa. Nikasema wewe una tatizo. Wewe una tatizo. Ikabidi nimlazimishe. Sasa wakati huo hali yake ikawa baadaye alitumia dawa zile akaacha. Nilipoanza kumsumbua sumbua na maswali akaacha. Alipoacha vile vidudu vikafanya nini? Vikaamka baadaye. Kuja kuamka sasa akaanza sana konda. Nikamwambia wewe unaumwa, wewe bwana unaumwa, twende twende twende. Mwisho wa siku ikabidi amelala na kwenda, wanasema na matatizo haya. Pale kulikuwa na mkwe wangu pale Pasada. Walipomgundua huku tukasema ngoja tumpeleke pale, inawezekana akapata huduma nzuri zaidi. Tukampeleka pale, ndo akaanza kutumia dawa pale, lakini alishakuwa amechelewa. Ule ugonjwa umefika hali mbaya, maanake alipata sa kifua cha ile kifua cha kukohoa, muda kupima TB na hiyo. Basi ndugu yangu, ikawa bahati mbaya yule mama tukamuuguza uguza, silikuwa naona zilishashuka sana mpaka amefariki. Manake ile madawa ya kutumia yale, halafu na huku na dawa za TB, halafu na unakohoa, ikawa ngumu kidogo. Mwaka 2011 alipofariki, sasa na mimi ikabidi nikapime. Kwenda kupima nikajikuta na mimi na tatizo hilo. Nilipoanza kutumia zile dawa, nikatumia zile dawa, lakini wakati naanza kutumia dawa na mimi nikapata kukohoa. Kukohoa, nikaenda kupima, akasema na mimi na TB. Yule daktari, wale madaktari pale nani hii Temeke pale nini pale wale Pasada wana nani hii tawi lao la watu wa TB Wireless. Kutoka pale nikaenda Wireless. Wakaenda wakanipima, nikaenda kufanya x-ray, nikaja wakasema wewe bwana kuna tatizo. Nikamwambia wewe daktari, sikiliza. Dalili zote ambazo Alikuwa amepata yule mama mpaka anafariki, ndio hizi hizi ambazo mimi naziona. Sasa wewe unataka mimi nishindwe kufanya kazi mpaka nilale ndio muione hiyo TB? Unajua nyinyi ndio mnatuletea matatizo. Sasa fanya testi, wewe nipe tu vidonge vya wiki hii moja. Nitakunywa siku ya kwanza, ya pili, nikiona vinaniletea tabu nitakuja, nitakwambia vinaniletea shida. Lakini kwa vyovyote hii ni TB tayari. Yule mtoto wa kike alikuwa anaitwa Lea, yule Dr. Lea. Alinama. Akasema, sasa mzee, nitakuandishiaje vidonge na mimi sijaona ugonjwa? Nikamwambia wewe hujaona ugonjwa. Lakini mimi naiona tayari na ugonjwa, na ugonjwa nilionao ndio huo huo uliomuua mama watoto wangu. Sasa naomba nipe hizo dawa. Nikatumia wiki moja nije, alafu nitakapokuja nitakupa majibu. Yule mtoto wa kike alinielewa. Akaniandikia, nikachukua vidonge vya wiki moja vya TB. Nikavinywa siku ya kwanza, siku ya pili, ya tatu nikaona mambo ya kusiku nikifika na kohoa sana kitandani. Ikawa imefanya nini?
Imekata.
Imekata. Siku ya nne, ya tano, ya sita, ya saba na kwenda pale ikawa kuzuri kabisa. Nikawa sina tatizo la kukohoa wala kubanwa mbavu usiku. Nikamwambia mama, sasa najisikia vizuri. Nashukuru kwamba ulinisikia pamoja na kwa wewe ndiye mtaalamu wangu. Kwa hiyo nikaendelea na hiyo dawa ya TB mpaka nakuja namaliza. Na hali yangu ikaendelea vizuri, nikamaliza nani hii dozi ya TB. Nikaendelea sasa na hii. Nikaendelea na hii moja kwa moja mpaka hivi leo. Historia yangu fupi ndio hiyo ya ugonjwa wangu bwana. Kinga.
Yaani ni kiwango cha muda gani ambacho unaamini hichi ni sahihi we kuwa ulikuwa positive?
Nilikuwa positive kiwango samahani.
Yaani muda gani ambao unaamini wewe kuwa ulikuwa positive? Yaani kutokea muda huo hadi leo ni muda gani?
Mimi nilikuwa positive yani wakati mama watoto ameanza kuumwa. Mimi ndipo nilipokuja, yani ile anafariki tu na mimi ndio ule ugonjwa ukaanza.
Tokea afariki hadi unanipata mimi ni muda gani?
Tangu miaka 2011.
2011.
Miaka mingapi sasa? Miaka 13 sasa. 13.
13.
13, 14. Nasema Mwenyezi Mungu amenijalia. Halafu na kufuatilia masharti ya hizo dawa. Unakunywa, unakunywa, siku nyingine unaona la, ngoja nipumzike kidogo. Napumzika siku moja mbili, unaendelea tena. Manake dawa nazo wanasema ukizipiga alafu baadaye inakuja kwa sumu. Na wao ukienda kule wanakuambia endelea hivyo hivyo ambavyo unakunywa dawa. Kila nikienda wananiona niko vizuri. Wanasema naendelea vizuri. Ndio bwana.
Neno unaendelea vizuri katika safari ya matumizi ya dawa limelijirudia kwa mara ngapi?
Nini TB?
Neno naendelea vizuri katika matumizi yako ya dawa limekaririwa mara ngapi? Au umelisikia kutoka kwa daktari wako mara ngapi?
Mara zote.
Mara zote.
Mara zote. Sijawahi kusikia madaktari wanasema sasa mbona imeshuka, mbona imefanyaje, hata siku moja tangia nimeanza kutumia dawa. Kila ninapokwenda, kwa sababu kila baada ya miezi ngapi, miezi 6 au miezi 9, wanakwenda wanaangalia wingi wa CD4. Wanakupima, chukua kipimo, unakwenda baada ya mwezi mmoja ukienda, wanakuangalia wanasema unaendelea vizuri. Kuna maandishi yao pale wanaandika andika, si 20 time over nini sijui na nini. Wanaandika. Kila unapokwenda ukipima uzito, uzito uko sawa sawa.
Sijawahi kukuta kwamba niko wanasema hapana, sasa umeshuka uzito, kwa nini umeshuka?
Okay.
Na tangu nimeanza nilipochukua hizi dawa, bahati mbaya sikupiga simu, lakini nikaamua kwanza, hebu niache hizi, hebu nizitumie hizi nikichanganya. Kiafya wakati mwingine zinaweza zikaletea matatizo. Unajua maini, wanasema ini halitaki misukosuko mingi. Sasa unaweza ukasema kwamba anatumia dawa huku unatumia huku unatumia, matokeo yake una create problem, tatizo jingine katikati. Unasema daktari ule dawa zake zilikuwa mbaya, kumbe ni wewe mgonjwa umetengeneza ugonjwa mwingine pale pale. Kwa hiyo nikaona ngoja kwanza nizistopishe hizi kwa muda wiki moja, sio mbaya kwa dawa zetu zile, siku moja sio mbaya. Nikija nione wewe unaniambiaje na hicho kipimo kinasemaje. Bosiana kidogo, niko kwenye ofisi moja nakupigia.
Sawa. Na swali dogo la mwisho.
Ndio.
Wiki nyingine nitakuuliza maswali mengi, lakini leo na swali moja tu.
Ndio.
Ukitizama wiki moja ambayo umetumia dawa ambayo mimi nimeitengeneza na kutizama miaka takribani 10 na kitu, unapata tathmini ipi ya wiki moja mwili wako unausikiaje, au unapata picha ipi safari ya wiki moja, unapata picha ipi safari ya miaka 10 na kitu?
Safari ya wiki moja zile dawa zile mara ya kwanza mpaka uzizoee, ukizinywa zinafanya action ya hali ya juu mwilini. Nilikuwa natumia dawa moja kwa asubuhi, moja jioni, moja asubuhi, moja jioni, lakini baadaye nikaona zinaletea shida, nikaenda wakanibadilishia na kunywa dawa wiki moja kwa siku kwa masaa 24. Zinalewesha kwelikweli. Baadaye mwili unazoea, alafu inakuwa kama kawaida. Ingawaje baada ya kutumia dawa zako kuna hali fulani ya uwepesi, hali fulani ya uwepesi kama nauona. Ingawaje wiki moja sio muda mrefu sana, lakini uwepesi fulani nauona. Kama ingekuwa dawa zinaniletea shida ningekwambia dawa zako zinaniletea shida, lakini si hakuna tatizo na uwepesi nausikia. Kuna wakati tumbo langu hili kwa nikila nilikuwa na kama linajaajaa sana, halijai kwa kusumbua, lakini linakuwa limejaajaa sana. Naona kama kidogo tumbo hili nikila nakaa baadaye kidogo nasikia njaa tena.
Okay, kwa hiyo wiki moja inakupa taswira ya unafuu.
Kama
Okay, sasa kipimo chako nimepima dakika 13 kasoro dakika 14 kasoro dakika 1. Kinatoa taswira.